Naishi kwetu na sitahama. Hatujaletwa duniani kujenga tu. Kama babako kishajenga wewe ujenge ya nini? Hakuna mambo mengine ya kufanya. Sasa zile nyumba akae mashetani au? Hey. Na mambo mengine ya kufanya, nakula bata tu sasa hivi.
Siri yako ni nini? Umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wakifanya show lazima watu wafurahi. Tumeona kina mama pale kama wamekuwa na vibe kusikia show yako.
Ucheshi, mimi napenda sana kusoma alama za nyakati. Nikiangalia sura tu niko hivyo, yani naona yani wanataka nini. Kwa hiyo niko hivyo. Yeah.
Umekuwa ni mtu ambaye unafanya maandalizi kila kukicha.
Hapana. Mi vitu vinajitokeza tu. Yeah.
Ile nyimbo ulikuwa unaimba kama ileweki, hivi nyimbo gani ile?
Ipi hiyo?
Ile nyimbo ya pili bala kuimba bala ya kwanza ya pili ile.
Udugu wa Makopa? Ah, ile nyimbo ya zamani sana ile, tangu Bablumu iko Tanga. Udugu wa Makopa ni nyimbo ya kwetu wenyewe. Yeah.
Lakini umekuwa unajisikiaje kuwepo kwenye ama kualikwa kwenye tukio kama hili?
Mimi kwanza niseme nimejitolea kwa sababu naona harakati zake huyu bwana. Sio kwamba eti nimealikwa. Nimelazimisha niwepo. Yeah.
Umelazimisha.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio uliyemuomba.
Ndio.
Kwa hiyo kuna maneno mengi huwa yanaongelewa kwa Chief Goodlive. Wewe mara nyingi nataka nifahamu kama unasikiaga ama huyasikiagi.
Nayasikia lakini napuuza kwa sababu kama yeye mwenyewe hataki kuniambia kwa nini nimuulize. Kwa hiyo mimi naenda naye vile vile kwa sababu ananipenda, ananipenda kupitiliza, ndio maana nafanya hivyo ya. Yeah.
Watu kama wanaogopa hivi kijana mdogo alafu ana pesa nyingi sana.
Umri ni namba tu bwana. Pesa inaenda kwa mtu yoyote. Umeona eh? Na mimi ninachoamini hakuna mtu kazaliwa maskini. Pengine umetokea kwenye ukoo wa kimaskini, lakini usababishe kurithi vitu ambavyo umevikuta. Umeelewa? Yeah. Sidhani kama Mungu kaumba mtu maskini. Saa nyingine tunajitakia kwa mimi nimetokea ukoo huo bwana, kwa tutafanyaje? Hapana. Kwa mimi naamini hicho. Yeah.
Nimekuwa nakufuatiliaga kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya maneno ambayo watu wanasemaga, wanakusema sana, wewe babu wa TikTok ndio mvi hizo bado unaishi kwenu. Hivi hivi wathibitishie kwenye kamera zetu hapa, ni kweli kwamba unaishi kwenu kwa baba yako?
Naishi kwetu na sitahama. Hatujaletwa duniani kujenga tu. Kama babako kishajenga wewe ujenge ya nini? Hakuna mambo mengine ya kufanya. Sasa zile nyumba akae mashetani au? Na mambo mengine ya kufanya, nakula bata tu sasa hivi.
Kwa hiyo swala la kujenga wewe kuhama wewe hakuna kabisa.
Sihami, sihami.
Inagonga 70 na ngapi, 80 na ngapi sasa hivi?
60 kamili.
60 kamili.
Yeah.
Bado upo nyumbani.
Sasa kwani cha ajabu ni kipi? Hakuna mfumo wa maisha unajua. Mfumo ni kujipangia we mwenyewe. Kuna wengine wana mke, mwingine hana. Mwingine anazeeka hivi, mwingine ana. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Yeah.
Lakini wale ambao wanazungumza maneno kama yale, wewe huwa unawachukuliaje?
Nacheka tu, utafanya nini? Kwa sababu usiishi kwa itikadi unajua eh? Maisha ndo nasema hayana formula. Unaona? Wazee wetu huko labda walikuwa hakuna mitandao, habari zinachelewa kufika. Sasa hivi mmerahisishiwa alafu bado mnaishi maisha yale ya zamani. Sio sawa.
Sawa. Mwanzoni alikuwa ameanza babu wa TikTok peke yake, lakini siku hizi kuna vijana wengi sana wapo kwenye mtandao wa TikTok. Kama wanafuata nyayo zenu. Mfumuko wa vijana kama hawa wewe huwa unawatazama vipi?
Wanakwenda vizuri sana. Kwanza walikuwa hawajaelewa TikTok kwamba ni platform. Wengi walijiunga wakafikiri kwamba oh, TikTok inalipa, ndo wakaja. Lakini sasa hivi naona kuna content creators wengi, kuna motivations, vijana wanakwenda vizuri. Wajinga hawezi kuisha, kwa hiyo tutakwenda nao hivyo hivyo. Maana wakipotea wote wajinga tutakuwa hatuna cha kusema. Lazima wawepo.
Lakini huwa unaonyesha heshima kwenu nyinyi ambao kama ndo waanzilishi wa kutengeneza content kupitia TikTok.
Yeah, wengi walikuwa hawajaelewa kama nilivyosema, lakini wanakuja inbox, babu ulikuwa hatujakuelewa, kwa hiyo sasa hivi tunaona tumeelewa nini maana ya social media, basi mimi nafurahi.
Mimi nakushukuru sana.
Pamoja sana. Usijali wasemayo, sisi tubaki na yetu, wenye chuki wachukie, wala wasitusumbue. Unisamehe asu wangu, nafasi torudia mie, nirudie we wangu tatulia. Nihurumie asu wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu wala sikutegemea.
Kuhusu nawe wanihusu, tuwe sote hadi kiyama. Asu usifoke, tusifokeane baby, baby, baby. Ujue I love you. Asu, chaguo la moyo wangu, ninakupenda, niwe nawe hadi milele. Asu, kila kilicho cha kwangu wewe chukua, uwe nacho hadi milele. Asu, Asu, haya makalio yako yananipendeza, niwe nayo hadi milele. Asu, roho ingekuwa nguo ningekuwazima. Ni mwazime nani nguo yangu? Unipe halali yako mimi. Mimi nimejitahidi kuwapembeleza ndugu zangu, majana wangu mradi sikupenda tugawane mafungu. Wamezidi ufisadi, sijui pa kuweka roho yangu. Udugu, udugu, udugu wa makopa wa kukutanika bagacha, udugu wa makopa sitaki wala siutamani. Yote namwachia Mungu, yeye kwangu ndiye muamuzi. Apendalo Mola wangu huwa bila ya kipingamizi. Ziondoshe shida zangu, niwe sina shida ya matumizi. Shauri yao udugu, udugu, udugu wa makopa wa kukutanika bagacha, udugu wa makopa siutaki wala siutamani, jamaa siutaki, nasema siutaki, jamani siutaki, nasema siutaki wala siutamani.